Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mimi nilishawahi kuwa upande wa pili. Kazi moja tuliyofundishwa tukiwa upande wa pili ni kukataa kila ambacho kinafanywa na Chama cha Mapinduzi. Huo ni ukweli wala sio uongo, kwa sababu tuliambiwa ukiisifia CCM maana yake nyinyi mtakosa hoja katika uchaguzi unayokuja. Kwa hiyo ukijenga shule kubwa, yeye anakuja kuangalia mbona hapa pamepasuka. Yaani ndio kazi pekee. Wewe kazi yako kuangalia mabaya peke yake. Ndio kazi ambayo tulifanya. Ndio maana leo ukieleza mangapi tulifanya huko nyuma na leo ni mbingu na ardhi. Sasa leo ukizunguka kwenye vijiwe, kwenye kila eneo, kila mtu anasema kwa kweli Silinde amefanya kazi sana kuliko mtu yoyote, isipokuwa tu rangi ya jezi yake. Ni wadanganye, msiingie. Kama ni mwanaume usiingie choo cha kike, na kama ni mwanamke usiingie choo cha kiume. Unanielewa jamani? Uongo tuliokuwa tukifundishwa. Ndio maana hata kwenye kila uchaguzi tulifundishwa ni kukataa matokeo. Yaani hata ushindwe kihalali unasema hivi, kwa kweli CCM wametuibia sana, ili tu ulinde wale wachache wale waliokupigia kura ili wapige kura katika uchaguzi ujao. Lakini ukiwaambia tumeshindwa kihalali, manake wananchi wataona wewe kiongozi haufai. Sasa hizo ndio sera ukiwa ndani ya upinzani. Wewe fikiri hata yule mzee wa Ubwabwa eti anasema ameibiwa kura, na akikupa hoja atakwambia unajua walionipa pole ni wengi kuliko waliopiga kura. Sijui kama mnanielewa. Sasa hile ndiyo staili ya upande wa pili, na ndiyo maana tukisema tuna uhakika wa kushinda uchaguzi ujao, tuna uhakika kwa sababu kazi imefanyika na wananchi wanaiona. Sasa wenye wajibu ni nyinyi wenyewe wananchi, ni mchague kiongozi anayefanya kazi ama mchague kiongozi ambaye anatafuta nafasi ya ubunge ili katika historia na yeye aseme nimewahi kuwa mbunge. Hilo jukumu ni la kwenu wenyewe, sawa jamani? Lakini mimi nimetimiza wajibu wangu kwa moyo mkubwa na kwa upendo kwa wananchi walionipatia kura. Lakini niwaeleze ndugu zanguni, tusifanye makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Duniani kote walikoendelea hawachagui kiongozi kwa sababu ni mlevi sana wa pombe, hawachagui hivyo. Wanachagua kiongozi kwa sababu ana sifa ya kuongoza na kuwasaidia wananchi wake kusonga mbele. Huyo ndio kiongozi anayehitajika. Hivi we mji huu wa Tunduma ulivyo makini, ni wa kufanya makosa kuchagua viongozi wa ovyo? Narudia tena, Mwenyezi Mungu yupo na sisi binadamu tupo. Hilo kosa halitafanyika. Narudia tena, halitafanyika. Labda tuwe hatupo hapa dunia, lakini tuko hapa, hatutaruhusu huo uboya kabisa. Umenielewa jamani? Mimi David Ernest Silinde Simba natamka tena, ukitaka ungana na timu ya ushindi, hutaki tutakuondoa hapa. Unanielewa vizuri? Wakati haiwezekani kazi nzuri ifanyike alafu eti watu tu waje watuharibie. Ukimuuliza utafanya nini? Kuna kitu atafanya hapa? Narudia tena, tumejizatiti, tuko imara, hii kazi tunaiweza. Hivyo niangalieni vizuri, mimi ninafanana na mtu anayeshindwa uchaguzi? Nafanana vizuri kabisa, kwa sababu midomo kila mtu kapewa, acha azungumze, si ndio jamani? Mwezi wa 6 sio mbali, umenielewa? Mimi na uhakika mtu hatachukua fomu, na uhakika 100%. Nina uhakika moto nitakaopeleka haujawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Nawaambia ukweli. Hakuna cha kurudia, ujumbe umeshafika, si ndio jamani? Nitamlaza mtu na viatu pale bila kuamini. Kwa hiyo nawaambieni, jina la Simba sijapewa kwa bahati mbaya. Umenielewa? Sijapewa kwa bahati mbaya. Muda wa sasa ni muda wa kazi. Kwa hiyo nimeamua kufanya kazi. Ukifika Muda wa debe sasa ndio utajua shughuli hii ni ndogo ama sio ya kawaida. Kwa hiyo wazee wangu wa mji wa Maporomoko na Tunduma, endeleeni kuniunga kijana wenu, nifanye hii kazi kwa uaminifu mkubwa kwa maslahi ya wananchi wote bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, kwa sababu huduma hizi zote tulizozitoa hapa, iwe ni madarasa, iwe ni vituo vya afya, iwe ni barabara, wananchi wote wananufaika. Uongo jamani? Kuhusu chama kile cha upande wa pili ambacho nilitoka, wale wameshakufa, si ndio jamani? Kule hamna chama. Yaani kama kuna mahali mnatakiwa mlale mkiwa mmerelax, yaani sisi tukashindane na wale, yaani wale walikolala wao, mimi nilishaamka kabla. Sijui kama mmenielewa. Hakuna mlango wanaoweza kufungua mimi nisiufahamu. Umeelewa? Nina kila kodi, mnasema ile kila password ya kila mlango wao, na wanajua kizingiti chao ni mimi hapo, wanajua kabisa mimi ndio niliwaleta na mimi ndio nitakawafuta kabisa katika mji wa Tunduma. Mmenielewa jamani eh? Nipeni nimalize hii kazi, niwaachie Tunduma yenu mfanye kazi kwa amani. Sawa sawa. Maporomoko oye! Na mwisho kabisa, wananchi msiache kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi wa 11 mwaka huu. Sawa jamani? Tuende tukachague viongozi bora wanaofanya kazi nzuri na watakaowatumikia wananchi katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, ikiwemo kata yetu ya Maporomoko. Na mwakani tutaingia kwa debe kwenye uchaguzi mkuu. Tutampitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo halina mjadala na hilo tulishalifunga. Sasa hivi tutajadiliana kuhusu wabunge na madiwani, lakini kwenye urais biashara tumeshafanyaje? Ifunga. Na mama tutamlinda, tutamtetea na tutamsemea kwa mambo mengi mema aliyoyafanya kwenye serikali yake. Hii kazi ina wenyewe, sio kila mtu anaiweza. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo tunasema haya na tutayarudia tena, lakini mwisho tutayafunga kabisa kuonyesha kwamba shughuli sasa ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Naomba muendelee kuwaunga mkono madiwani wangu wote, wanafanya kazi nzuri sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.